Huyu dada alihisi kitu cha tofauti sana kwenye hii ndege, ndege ambayo ilikuwa imebeba mwili wa marehemu mumewe. Hata mtoto wake alikuwa hana raha kabisa, lakini kumbe ndio ulikuwa mwanzo wa tukio la kutisha. Basi baada ya ndege kupaa, Kyle na mwanaye wakawa wamepitiwa na usingizi, lakini alipoamka ghafla hakumkuta mwanaye. Akanyanyuka akasema huenda atakuwa ameenda chooni, akaenda kumwangalia kule chooni pia hakumuona. Aliporudi pia hakumkuta, kwa hiyo ikabidi akaulize kwa wale wahudumu wa kwenye ndege, lakini cha kushangaza akaambiwa ya kwamba mwanaye wala hakupanda hii ndege kabisa. Kyle alishangaa kwa sababu alimwambia alipanda ndege mwenyewe. Alimtafuta mwanaye kila eneo ndani ya ndege bila mafanikio yoyote, na aliporudi tena kwenye kiti chao akakuta mdoli wa mwanaye. Basi hapo ndipo alipojua hili jambo si la mchezo, lakini hata abiria walisema hawajamuona kabisa mwanaye. Mhudumu wa ndege alikuja na akamsaidia kutangaza kwa abiria wote, lakini baada ya kama dakika 10 bado mwanaye alikuwa hajaonekana. Kyle alichanganyikiwa kabisa. Wahudumu wakamwambia tumejadili na rubani na asiogope, watamsaidia kumtafuta. Kyle aliwaamini, lakini baada ya nusu saa bado kulikuwa hakuna dalili yoyote ya mwanaye. Aliwauliza hata watoto kama walimuona, wakasema hawajamuona kabisa. Basi mhudumu mmoja alikuja na kwa wasiwasi akamuita mwenzie, lakini naye Kyle akasogea na ndipo akaambiwa jambo ambalo lilimshangaza sana.
I'm sorry, but I don't think that she's here.
Cha kushangaza, huyu mhudumu alimwambia Kyle ya kwamba hawana rekodi yoyote ya mwanaye kupanda ndege hii.
Ma'am. Ma'am.
Kyle akamwambia hilo haliwezekani kwa sababu bado nina nyaraka zinazoonyesha nimepanda ndege hii mimi pamoja na mwanangu. Alikimbia kuja kuwaonyesha, lakini cha ajabu hakuzipata pia. Alijieleza sana, lakini wahudumu hawa walimuona kama mtu ambaye ana ugonjwa wa akili. Hili lilimuudhi sana Kyle na akakimbia ili kwenda kuongea na rubani mwenyewe, lakini wakati anagonga akakamatwa na askari ambaye analinda ndege hii. Alimuita rubani na rubani akamuuliza Kyle kama anatumia madawa au ana ugonjwa wowote ule wa akili. Kyle alisema ni kweli hayupo sawa kutokana na msiba wa mumewe, lakini sio sababu ya wao kumuona kama amechanganyikiwa, na hata dhumuni la safari hii ni kurudisha mwili wa mumewe ambao upo kwenye eneo la mizigo. Pamoja na kwamba Kyle alionekana hayupo sawa, lakini rubani alimuonea huruma.
Get the lights up. Get every passenger seated. No one in the toilets, no exception.
Rubani alitoa amri kila abiria asachiwe, pamoja pia watafute boarding pass ya huyu dada inayoonyesha yeye pamoja na mwanae walipanda ndege hii. Na rubani akamuuliza kama ana shida nyingine.
Are there any more questions?
Kate alimwambia tu asante. Basi zoezi la kukagua likaanza na walitafuta kila kona ya ndege. Hata baadhi ya abiria pia walichukizwa na hili jambo. Bado huyu askari alikuwa akimfuata Kyle kwa ukaribu, na Kyle alimuona jamaa mmoja mwenye asili ya Kiarabu na kumuuliza, nimewahi kukuona wapi wewe? Jamaa akamwambia sijui, labda kwa sababu umeshanipita hapa kama mara 5 hivi sasa. Na hata Kyle alipokazia kumuuliza zaidi, jamaa alisema hamfahamu. Ilipita kama nusu saa na hakukuwa na dalili yoyote. Hata rubani alianza kushindwa kumvumilia Kyle kwa vitendo vyake, na hili jambo lilizidi kumuudhi zaidi Kyle, na ghafla aliku